Mwanangu.
Wapi bana?
Jamaa, kuna jambo linasikitisha mwanangu.
Jambo gani tena?
Huyu John amekufaje kufaje kirahisi na juzi tulikuwa wote.
Basi ndugu yangu bwana. Malaya wake.
Eh, bwana maneno yako wewe. Malaya gani ndugu yangu mtu nasikia amekufa kwa ajali kwa malaya. Sasa malaya ametoka wapi hapo?
Wanasema kwa ajali mwanangu. Eh? Yaani yule mwanangu alikuwa anafanya umalaya, si unajua? Yaani yeye bwana alikuwa ni kichwa. Isibaki nyuma nyuma mwanangu kama koti mwanangu. Alikuwa anakula wake za watu. Anakula kula ovyo ovyo. Ndugu yangu, hiyo ajali wamemtega tu, yaani ni kama wanasemaga kipita njia.
Okay, sawa mwanangu. Sasa mwanangu. Leo father mwanangu ameondoka hapa nyumbani.
Ameondoka?
Father yangu ameondoka sasa. Hapa mimi nilikuwa nasemaje?
Eh.
Saizi hivi nende kwa demu wangu kule nikamle kule saizi afu jioni. Maki father ameenda Isimila jioni. Nikishamla yule demu kwake kule. Namchukua jioni mimi nakuja naye hapa. Sasa wewe unisindikize. Ndio unisindikize wewe mpambe wangu. Sawa.
Sasa demu kamle.
Eh, kamle.
Amekuwa chakula.
Ni wasukuma ndio maana mna.
Sasa ndugu yangu isiwe shida. Mimi nakusindikiza mwanangu, lakini hivi shemeji yetu ni mtamu kweli mwanangu. Maana wewe
Dogo. Mtoto jicho.
Eh.
Mtoto umbwimbi. Mtoto tukoani saa 6. Oya. Sasa umesikia tusipoteze muda. Hapa mwanangu tuwai. Nataka nimuwai. Maana nimempigia simu amesema yuko free sasa hivi, hata mamake ameondoka. Kwa hiyo nataka nikamle kule kulafu jioni nimchukue nije naye huko geto kwangu kwa sababu si baba ameondoka ameenda Isimila huko baba.
Ah.
Eh.
Kumbe wewe ndo chief of kingdom.
Ah, wewe yani mimi ndio nimekuwa baba mjengo sasa.
Twende sasa.
Ondoke. Chapu. Eh.
Unyamwezi mwanangu.
Poa.
Unyama mwanangu.
Eh, somo wako ala, sio mchezo.
Baby, wewe unajua kafikiri kama sio mzee vile.
Nikwambia Zida,
Ndio. Niambie.
Mimi sio mzee, mbaba fulani hivyo 2000, yani tuseme bonge la sharobaro, amazing person, smart boy nini. Mtoto fulani hivi nimezaliwa mpakani mwa mwaka 90 hadi 2000, kwa hiyo ni mbaba fulani hivi sharobaro, amazing person.
Ah, bana, uniahidi nini mpenzi wangu ukiwa na mimi utanifanyia nini? Maanake unajua tena maskini.
Ahadi zipo nyingi, hata ukiniangalia usoni unaziona. Lakini moja ambalo naweza nikakwambia ni kwamba natamani wewe ndio ubaki kuwa Hawa na mimi ndio niwe Adamu mwenyewe.
Really, nigga?
Ya kweli hayo uyasemayo.
God have mercy upon us.
Yaani mwaka ukiniacha wewe, mwaka unaofuata kiama, kwa sababu hakuna kiumbe anaweza kuvumilia maumivu.
Nakupenda.